Wadau wetu, tunaomba ushirikiano wenu kwenye hatua ya dhamana, hasa wadada ambao wanakuja kuchukua dhamana zao ili waweze kupatiwa, lazima tuone ushahidi, na ushahidi ni kopi ya muamala. Hicho kitu ninaendelea kukisisitiza ili wadada wasipate changamoto wanapofika huko ofisini kwetu kwa ajili ya kupata dhamana zao. Ni vyema bosi uonyeshe ushirikiano. Kama hukutuma dhamana, basi uwe mkweli, lakini using'ang'anie kwa maneno kwamba ulituma hela, message huna. Sisi tutaamini vipi? Changamoto zipo kama mnavyofahamu. Hapa ofisini kunakuwa na wafanyakazi ambao wanabadilika badilika, na wengine kama mnakumbuka walijaribu kutumia namba zao binafsi kwa ajili ya kutumiwa fedha, lakini wapo ambao tuliwakamata. Kwa hiyo kwa ajili hiyo, mtu yoyote, dada yoyote ambaye anakuja kuchukua dhamana, lazima tuone ushahidi kwamba hiyo dhamana iliingia ofisini kwetu kwenye namba zetu za ofisi. Na bosi, kama ulituma, tunataka kujiridhisha, je, ulituma kwetu au ulituma kwingine? Kwa sababu tumeshaona baadhi ya watu wachache ambao hawakuwa waaminifu kwamba uliweka oda kalipa kwenye namba zetu, lakini napokuja dhamana unatumiwa namba nyingine. Kwa hiyo tunataka kufahamu na kujiridhisha kama hizo fedha zilikuja kwenye kituo chetu. Kwanza ulilipa, kwa sababu kuna wengine hawalipi, alafu anawaambia wadada nimeshalipa. Dada anapokuja huko hatuoni, kama hatuoni hatuwezi kumlipa. Kwa hiyo jamani, naomba kwenye hicho kipengele tuendelee tu kuelewana vizuri kwa upendo kabisa. Hawa wadada wametusaidia vizuri sana, wanapokuwa wamemaliza kutusaidia majukumu yetu kwenye nyumba zetu, basi tusiagane nao vibaya. Usianze kuona kama ni usumbufu, ni jasho lake. Mtu amefanya kazi, amekaa na wewe, amekulelea watoto, amekupikia, kazi nyeti kabisa, kazi ya malezi ya watoto wako wadogo, kazi ya kukupikia chakula unachokula, ni kazi ambazo yani hata hela tunazowalipa ni basi tu, ni si haziwezi kulingana na majukumu aliyotufanyia. Kwa hiyo basi, kwa moyo wa upendo kabisa, hebu tuonyeshe ushirikiano katika hiyo dhamana. Tunapokuomba ofisini tutumie dhamana, kuna changamoto tunazokumbana nazo, ndio maana tunawaomba mtutumie. Oh, nilituma ni mwaka sasa, kwa sababu mikataba yetu ni mwaka mwaka. Sawa, piga simu kwenye mtandao wako, waambie ndani ya kipindi cha mwaka nimetuma hela kwenye hizi namba. Namba zetu ni lipa Airtel Money. Waombe wakutumie hiyo message, wataituma tena. Kama ni mtu kweli una upendo, unajali wenzako, una nia ya dhati, huna dhuluma, sidhani kama hiyo ni kazi ngumu kuifanya kwa mtu ambaye amekaa na wewe vizuri, amekulelea watoto kama nilivyosema, amekupikia, amekufulia, amekuangalizia nyumba. Sio bure, lakini huwezi kulinganisha hela na utu wa mtu. Kwa hiyo hebu tumalizane basi kiutu, kwa heshima, tumalizane vizuri. Yeah, so hilo ndio ombi letu kubwa ambalo sisi Wadada Center tunaendelea kulisisitiza. Dada, utakapokuja hapa tutahitaji huo ushirikiano wa kopi ya muamala kutoka kwa bosi wako. Na bosi, tutakapokuomba ile kopi ya dhamana ya dada uliotulipa, basi usisite kutupa ushirikiano. Hata kama hauna, uwaga hazifutiki kwenye system. Piga tu simu moja, jamani, naombeni kuna hela nilituma kwenye hizi namba, hebu naombeni mtumie hiyo message. Unatumiwa, kesi inaisha. Yaani wala hamna ugomvi wala hamna shida ya. Usichukulie kama ni usumbufu, hapana. Ni katika namna ya kuhakikisha kwamba tunaagana vizuri, aidha ni bosi, ni dada, ni sisi, wote tuachane kwa amani. Ya, kwa hiyo ili upate dhamana tunahitaji ushahidi. Ushahidi, kopi ya muamala.